Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ndugu mtangazaji.
Bila shaka naongea na makamu mwenyekiti wa kamati kuu ya maandalizi ya Mapinduzi Cup.
Kabisa kabisa.
Labda tukutambue kwa jina, unafahamika kwa jina gani?
Mimi jina langu naitwa Mbaruk Othman.
Mbaruk Othman.
Ndio, ndio.
Mpaka sasa Mapinduzi Cup inaingia nusu finali ya kwanza ambayo ni leo, Azam dhidi ya Singida Big Stars.
Ndio.
Kufikia kwa siku hii ya leo ambao tunakwenda kuanza nusu finali, ni kwa kiwango gani kamati ya maandalizi imefanikiwa?
Ya, tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa kwa sababu kwanza tumefanikiwa kwa sababu tumeanza mashindano salama mpaka hapa tulipo sasa hivi tuko katika hali ya uzima na salama kabisa. Hatuna zile tunasema zile bad manake injuries au hatuna taarifa mbaya mpaka sasa ya kuumia kwa watu au ya kupata majonzi kwa kweli. Kwa hiyo kwanza hiyo ni hali nzuri na ni habari njema mpaka sasa. Lakini pia habari njema nyingine ni kwa sababu tumefika hatua za nusu fainali, na mashindano haya ili uweze kufika fainali pamoja na mashindano mengine lazima upite hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo kwa hapa tulipofika hatua ambayo tuko nayo, tumemaliza group stages, tunamshukuru Mungu na tuko vizuri na watu wangu wanaendelea kujipanga pamoja na mimi mwenyewe ili kuhakikisha nusu fainali zinafanyika vizuri na kumpata mshindi au washindi katika nusu fainali hizi ili ambao watacheza ile fainali tukijaliwa.
Mpaka sasa Simba, Yanga wote hawapo kwenye mashindano tena, wameshatolewa. Kwa namna moja au nyingine kunapunguza ladha ya mashindano kama mashindano.
Sisi kwetu hakupunguzi ladha bali kunaongeza ladha tu kwa mtazamo wetu, kwa sababu watu wamekariri, wamekuwa wakikariri sana, wanategemea Simba Yanga Simba Yanga ndio ziingie fainali au zichukue kikombe, lakini tukumbuke kwamba Simba Yanga zinashindana na timu nyingine ambazo zina uwezo vile vile. Kwa hiyo alomtoa Yanga, alomtoa Simba naye pia ana uwezo, na ndio maana yeye akasonga, mwingine akatoka. Kwa hiyo mpira siku zote ni kitu cha una zile tunasema short result. Kwa hiyo hizo ndo ambazo zimetokea msimu huu na pengine ni ladha ambayo imeongezeka vizuri zaidi katika mpira huu na hii, lakini pia vile vile inaleta pia hamasa zaidi kwa sababu kuna timu hazikutegemewa labda pengine kucheza nusu fainali kwa sasa, lakini tayari tunaziona ziko katika nusu fainali hii inatoa hamasa zaidi. Ukiangalia pia pesa ambayo imewekezwa katika ligi kuu ya Zanzibar, unaona sasa hivi ligi kuu ya Zanzibar imebadilika sana. Ligi kuu ya Zanzibar sasa hivi wana uwezo wa kununua wachezaji, wana uwezo wa kucheza mpira mzuri, wana uwezo wa kuleta mashabiki uwanjani na kufanya hamasa, na ndio maana tunaona matokeo ambayo yako sasa hivi uwanjani. Tunamkuta Mlandege anayewakilisha vizuri ligi kuu ya Zanzibar katika mashindano haya, na tunamkuta leo ni finalist ambayo nadhani kesho tukijali watacheza mchezo wake wa nusu finali kwa kweli. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaleta hamasa kwetu sisi. Hatukariri nani aende finali. Kwetu sisi yule ambaye anashinda, yule ambaye anacheza mchezo mzuri na anapata matokeo mazuri, yeye ndo atakwenda finali. Kwa hiyo kwetu sisi yoyote anaweza kucheza finali, na ndio kitu ambacho kimetokea uwanjani. Yes.
Kuna ingizo jipya kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Singida Big Stars kwa mara ya kwanza anapanda daraja kuingia ligi kuu na kwa mara ya kwanza anaalikwa kuja kushiriki Mapinduzi Cup. Kuna namna yoyote ambayo imeweza kumchukua Singida Big Stars na sio timu zingine ambazo labda zilikuwa zina muda mrefu zikishiriki ligi kuu?
Hakuna namna yote, sisi tunaangalia timu ambayo tunajua inaweza kuleta kitu fulani katika mashindano haya, kwa sababu haya ni mashindano makubwa kama unavyojua, lakini pia ni mashindano ya kila mwaka ya kuadhimisha mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Kwa hiyo mashindano haya unapokaa ukaanza kufanya selection ya timu, lazima utafute timu ambayo unajua inaweza ikaleta kitu fulani katika mashindano haya. Na sisi sote hapa ndugu mwandishi na mtangazaji ni mashahidi kwamba Singida Big Stars wameleta kitu na kwa sasa wanacheza nusu finali. Kwa hiyo ni timu ambayo kamati haikufanya makosa kuichagua timu hii kwa kweli. Kwa hiyo tuwape hongera Singida Big Stars, tuwape hongera Namungo, tuwape hongera Mlandege, lakini pia tuwape hongera Azamfc ambayo tayari na wote hawa ni timu ambazo zitaanza kutafuta ile tiketi ya kucheza mchezo wa fainali.
Tukizungumza kwenye hii timu moja ambayo imealikwa kutoka nje ya nchi. Utaratibu huu ulikuwepo misimu kadhaa hapo nyuma, hapa katikati ukawa umeondoka, umerudi tena. Tutegemee kwamba utaratibu huu utakuwa una mwendelezo?
Of course utaratibu huu ni mwendelezo kama ulivyosema mwanzo, ni kwamba hapo nyuma ulikuwepo na sisi hatufanyi kitu kipya, tunafanya kile ambacho kilikuwepo hapo nyuma, na tukiona kama kuna miaka fulani timu hazialikwi kutoka nje au vipi, ni utaratibu tu wa kawaida. Kwa hiyo na sisi tumeurejesha huo kwa sababu ni kitu ambacho ni kizuri.
Kwa sababu haya ni mashindano ambayo yanajulikana, tunaweza kusema duniani kote, kwa sababu waandishi wote nyinyi mashahidi, mnakuwepo, waandishi wengi sana mnakuwepo uwanjani, mnatoa hizi taarifa, lakini pia kuna watu wengi sana wanajua, na kuna baadhi ya nchi ambazo zina support mashindano haya, kama vile wenzetu tuwape hongera wa Tanzania bara TFF wanasimamisha mpaka ligi kuu kwa sababu ya mashindano haya, kwa sababu ya mashindano makubwa kwa kweli katika nchi yetu. Kwa hiyo kuzialika timu za nje si kitu kigeni, na huu ni mwendelezo, na tutaendelea kuzialika timu za nje, na ikiwezekana tutazialika timu hata nje ya bara la Afrika. Yes, pale ambapo tu uwezo wa kifedha utaruhusu na timu zitathibitisha, basi sisi tutakuwa tayari kuzialika.
Wanasema kila jambo lenye mafanikio halikosi changamoto zake. Mpaka sasa ukiwa kwenye kamati kuu ya maandalizi, ni changamoto zipi ambazo ninyi mmeshakutana nazo kuanzia siku ya kwanza ya maandalizi mpaka leo hii tunaenda nusu finali?
Changamoto moja ya kwanza ni tunaweza tukaona labda kuna changamoto ya kifedha, kwa sababu mashindano haya yanahitaji fedha nyingi sana kuyasimamia, kwa sababu timu hizi unazilaza hoteli, timu hizi unazilipia full accommodation, timu hizi unazisafirisha, timu hizi unafanya kila kitu. Kwa hiyo changamoto nyingine ni ya kifedha. Kwa hiyo pia tunawaomba ndugu waandishi, mashindano mengine tukijali yanayokuja, basi pia na nyinyi muwe ni sehemu, kwa sababu nyinyi tunaweza tukawaweka pia katika timu yetu zile za hamasa, katika kamati ya hamasa, ili muweze kutusaidia pia kutafuta fedha za kuendeshea mashindano haya kwa kweli. Yeah.
Wito wako wa mwisho kwa wapenzi wa soka na wadau kutoka Zanzibar?
Wito wangu waje uwanjani, wadau kutoka Zanzibar, lakini pia wadau kutoka Tanzania bara wenzetu waje uwanjani kuangalia soka kwa kweli, kwa sababu mimi naweza nikasema nusu fainali hizi sasa zitachezwa mpira mwingi sana, kwa sababu timu ambazo zimeingia zimeingia kwa uwezo wa kisoka kwa kweli. Kwa hiyo nadhani kutakuwa na mpira mzuri sana, mpira utachezwa mwingi sana. Kwa hiyo mi wito wangu ni kwamba watu waje uwanjani. Viingilio vimepunguzwa ni kwa sababu tu kuwafanya watu waje uwanjani zaidi. Utakuta jana imetolewa press conference, viingilio ni 2000, kuna 3000 na 5000 kwa VIP. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu hawezi kwa afford 2000 ya kuja uwanjani kuingia katika mechi hizi nzuri ambazo mpira utachezwa sana, kwa sababu timu hizi zote zinacheza mpira. Lakini pia kuna viingilio vya 3000, pia mtu anaweza kuchagua, na ukizingatia zaidi, ndugu mtangazaji na mwandishi, ukiangalia mechi hizi za nusu finali zote zinachezwa usiku, hakuna jua. Kwa mfano kama mchana tungekuwa tunasema labda pengine kuna sehemu nyingine kuna jua kali, lakini mechi hizi zinaanza saa 2:15 usiku, hakuna jua. Kwa hiyo mtu yote anaweza kuja na familia yake, anaweza kuja pia na rafiki zake kuja kuangalia mechi hizi pendwa, kuja kuangalia burudani hii ya soka. Kwa hiyo ni wito wangu kwamba watu tujitokeze kwa wingi kuhakikisha tunasupport mapinduzicup, tunasupport mapinduzi yetu matukufu, shamra shamra hizi ambazo tayari zimeanza, lakini pia tunasupport timu zetu, tunasupport pia mpira kwa kweli, kwa jumla wake mpira wetu wa Tanzania. Kwa hiyo mimi ni wito wangu kwamba watu tujitokeze kwa wingi kufika uwanjani tena mapema, na wala tusifanye vurugu, na wala tusiwe kama wale ambao walikuwa wanafanya tabia nyingine za kuibia ibia watu wengine. Natoa wito kwamba tuwe na watu ambao wana tabia njema, tusiibiane kabisa milangoni, tusinyang'anyane, tusichomoane simu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni wito wangu tuwe na amani, tuje mpirani. Sisi tumeweka utaratibu mzuri kabisa wa kuingia viwanjani, mageti tutafungua mapema kwa sababu yao tu, ili waweze kuingia kabisa kwa amani. Mtu anakuja na perfume, labda pengine perfume yake itoke kwa sababu ya kuishangilia timu yake, lakini sisi tunaomba amani zaidi, lakini pia vile vile tunaomba wapenzi wajitokeze zaidi katika kuzishangilia timu zao kwa kweli.
Shukran sana.
Nakushukuru sana.
Asante sana.